Kuna siku moja bwana, tulikuwa yani hii mambo ya bata rafiki yangu hii. Kwa hiyo siku nilikuwa natoka zangu Sinza naenda kula bata Tabata. Mambo ya monde haya mambo ya kula bata haya. Yaani mtu anatoka Sinza anachukua boda mpaka Tabata, alafu ilikuwa sehemu nimeitwa na washikaji tule monde, palikuwa panaitwa Dar West bwana. Yes. Kwanza nimetoka Sinza nina chupa moja nyeupe kichwani, nipiga chupa moja nyeupe kichwani, alafu nikaa nimepiga na mdudu, kumbuka tu, kama kilo moja hivi na ndizi fulani. Sasa hiyo siku bwana, nimefika zangu Tabata pale Dar West, washikaji wameniita fresh, tumekaa, ilikuwa kama majira ya saa 10, saa 10, saa 11 jioni, fika mpaka Dar West pale, kaoyo woyo woyo, mzee, chupa nyeupe ngaa mezani bwana. Watu washikaji, umekula? Wala, nimekula ndugu zangu. Vipi? Ya, kama umekula poa. Ah, tugonga mziki mziki mziki, ruka ruka huku na huku huku na huku. Basi tukumbuka tumegonga monde, tumegonga monde, tukahama Dar West tukaelekea sehemu nyingine kule kule Tabata. Sasa bwana, kumbe kuna vibinti vinatuwinda. Sasa mimi damu hii nachemka, eh. Sasa nakumbuka ilikuwa 2011, 2011, katikati pale, 2011. Basi mzee nikateka demu, teka demu rafiki yangu, pa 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 demu nikaja nacho mpaka Sinza, mpaka Sinza nakwambia, bata likaendelea. Nimekuja Sinza kama saa 8 hivi usiku, bata likahamia wapi? Likahamia kona baa, kona baa pale, piga monde, piga monde, piga monde. Basi tumekula zetu monde fresh pale kona baa. Ikafika kama majira ya saa ngapi? Ya saa 10, 11 alfajiri. Basi nikaambia washikaji, sasa mimi hapa ngoja nikadondoshe dondosha pia binti bwana, vipi fresh? Basi tunaweza kwenda kupumzika na nini, asubuhi utaondoka. Demu anambia basi poa, ngoja tumalizie afu tuondoke. Demu mkali white nini nini, nimemchukua Tabata. Sasa bwana, demu akaniaga, akaniambia bwana, naenda zangu toilet mara moja nimshikie pochi. Basi nikamshikia pochi yake. Kumbe yule demu kaniachia pochi, haina kitu haina nini, geresha. Akaniambia nenda toilet, anarudi twende zetu tukalale. Ah, kaa nusu saa, demu yuko wapi? Tuma mhudumu, dumu, hebu nenda kanichekie huyu demu atakuwa kwa maeneo gani? Mhudumu kaenda vyoo vyote, hamna. Kaenda si wapi, hakuna, haonekani pale. Da, asi natoka toka zangu nje kuangalia angalia na nini, mlinzi ananiambia da, yule demu uloingia naye Choka, mbona kaondoka? Nikamwambia kaondoka, eh. Sasa mbona kaniachia pochi yake pale mezani? Hebu basi twende tukaangalie. Bana, huwezi amini ile pochi ilikuwa limeachiwa, kumbe ndani aliweka mawe, kwa hiyo ikaonekana kama kizito zito fulani hivi, kama kina kitu. Aliweka mawe na kitambaa. Kwa hiyo kala vinywaji, kala bata na nini, kashaona hii 10, 11, alfajiri nikalale na huyu bwegi la nini mimi. Akajikata zake akaondoka. Kwa hiyo wala tunachukua chukua mademu, kiambiwa baki na pochi.
Hizo pochi zinakuwaga hamna kitu cha maana humo ndani. Mimi mzee nilikutana na mawe, nimewekewa mawe, metulia tuli, mtoto wa kiume. Lakini nikashukuru Mungu kaniokoa labda na vitu vingi, huwezi jua. Enda kulala ingekuwa mengine.